Zingatieni matakwa na masharti ya kifungu hiki ili kuepuka kuonekana mnawajibika kwenye mamlaka nyingine tofauti na tume katika kipindi hiki. Ndugu washiriki wa mafunzo, kwa kumalizia, niwasihi mzingatie mafunzo mtakayopewa na mtoe uzoefu wenu wa usimamizi wa siku za nyuma ili iwe ni somo kwetu sote katika utekelezaji wa jukumu lililo mbele yetu. Baada ya kusema haya, ninawatakia mafunzo mema kusimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi mkuu wa 2025. Kwa kukumbusha kuwa uteuzi wenu umezingatia masharti ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tano pamoja na kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili vya Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, na kwa kuzingatia utendaji wenu wenye uadilifu, uaminifu, uzalendo na uchapakazi. Ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara.
Washiriki wa mafunzo katika kituo hiki tulichopo cha hapa Mwanza wanatoka katika mikoa ya Mwanza na Mara. Jumla ya washiriki wa mafunzo ni 110 kwa mchanganuo ufuatao. Tuna waratibu wa uchaguzi wa mikoa wawili, tuna wasimamizi wa uchaguzi 17, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo 57, maafisa uchaguzi 17, maafisa na maafisa ununuzi 17. Awamu hii sasa mafunzo haya yanafanyika kuanzia leo tarehe 21 Julai 2025 hadi tarehe 23 Julai 2025 katika jumla ya vituo 7. Awamu hii itahusisha watendaji wa uchaguzi wa mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Kaskazini Pemba, Katavi, Kusini Pemba, Mara, Mbeya, Pwani, Rukwa, Shinyanga, Simiyu, Songwe na mkoa wa Mwanza ambapo ndio tuko hapa leo.
Kwa leo nafikiri tunajengewa uwezo kwa maana ya kupata maarifa ya ziada. Kama mnavyojua, hii sheria ya uchaguzi mwaka 2025 ni sheria mpya namba 1 mwaka 2024 ambayo ina baadhi ya marekebisho na maboresho makubwa. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona kwa mfano zamani usimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi watendaji wa halmashauri. Ahidi kwa niaba ya washiriki wenzangu wa mafunzo kwamba hatuendi kuwa sehemu ya migogoro kwenye zoezi hili la uchaguzi mkuu wa kumchagua Mheshimiwa Rais, wabunge na waheshimiwa madiwani.
Mafunzo haya tunayo matarajio kwamba baada ya mafunzo haya itatusaidia kwenda kusimamia haki ya makundi mbalimbali, vile vile kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru na wa haki kama tulivyoelezwa, na vile vile tunahakikisha kwamba vyama vyote vinashiriki kwa manufaa ya Watanzania wote.